Kuu cha kamati kuu, kikao cha kamati kuu, kikao cha kamati kuu, oya kikao cha kamati kuu. Imagine kuna rapper lakini ananikaushia cha kamati kuu, oya we, kikao cha kamati kuu, kikao Noma sana.
Cha kamati kuu. Cha kamati kuu.
Eh bana, hii hapa inaitwa The Industry na hiki hapa ni kikao cha kamati kuu ya burudani. Na guess what? Leo hii niko na Lukamba hapa, lakini pia niko na YJ na mshikaji anaitwa Bless Kilaka. Na hivi ni Kilaka au Kiraka mzee wangu? Ongelea mic, ni Kilaka.
Kilaka KL.
Kwa nini sio Kiraka?
Hapana, nataka kuwa tofauti kwa kila kitu.
Ah, ilibidi uwe tofauti.
Yeah.
Yani sijazoea kusemaga Kilaka. Ni noma sana. Sema good. Na kitu ambacho tunaangalia leo hii, kwa sababu ilibidi niwakutanisha washikaji ili kuweza kudiscuss kwa pamoja. Tunakiona kifo cha mapiano kinakaribia au tuzidi kukomana na hii game ya mapiano? Yani kwa time hapa tulivyo tunavyoangalia maneno ya Shetta yale, hebu yaweke kwanza pembeni. Lakini kwa upepo jinsi ambavyo unaenda, kifo cha amapiano kinaelekea au ni kwa sababu tu kuna vitu fulani hivi, kuna watu wanajaribu kutupampu ili tuzuge alafu watujaze tena kule kule kwenye piano. By the way, hiki kikao wewe ambaye uko unasikiliza kupitia www.mjinifm.co.tz, lakini pia kupitia 92.5 Mjini FM Zanzibar na Dar es Salaam, lakini pia unaangalia ama kutufuatilia live kupitia YouTube channel ya Mjini FM, una chochote pia cha kubonga na sisi tukakusikiliza hapa, au sio? Sasa cha kufanya, huyu hapa Lukawise ni aje?
Bwana ni poa, ni aje mzee?
Kama kawa mwanangu.
Poa.
Oh, sasa hivi kwanza unazidi kunenepa. Usiniambie kwa nini, lakini mimi najua.
Maisha nimeyapatia.
Alafu una shine.
Life imekubali.
Kuna mtoto mmoja wa kuitwa Sholei aliimba tuna shine, tuna shine. Sasa ndo naiona kabisa kwa Lukamba. Oya, kwa nini mwanangu una shine?
Life's good, life's good. Yeah, alhamdulillah, life limekubali Mwenyezi Mungu ana.
Pesa zimeongezeka.
Of course, of course, of course. Sio kama zamani. Sasa hivi tunatamba, si unajua?
Sasa hivi kwenye benki ya Lukamba ni kama mashinga.
Wewe amini kwamba mzigo upo kutosha tu yani. Yeah, ipo.
So unasema hivi mwanangu, alafu baadaye simu za washikaji upokei.
Sijawahi hata siku moja. Wananijua washikaji. Yeah, wanajua.
Kwa mfano mtu itakiwa sasa hivi amwite Lukamba kwenye show, anatakiwa amlipe shilingi ngapi?
Almost kuanzia milioni 2 kwenda juu.
Milioni 2 show moja.
Na hiyo hapo inategemea sehemu na sehemu. Yeah.
Inakuwaje? Ni sehemu gani na sehemu gani?
Kuna sehemu lazima uangalie, kuna sehemu fulani, sehemu
Hapo mikoa pia imehusishwa.
mikoani nini, kwa sababu unajua sasa hivi nilikuwa napokea simu nyingi sana za show, lakini kuna muda fulani nilikuwa sitaki kufanya kwa sababu kuna baadhi ya target yangu ya nyimbo zangu ilikuwa sijafika nini, kwa nikaona kwa nikitaka kufanya haraka haraka tu mradi tu uonekane tu unafanya show unafanya nini, unakuwa una malengo makubwa kwa mimi sasa hiyo kwa mimi, lakini kwa mimi kuna muda fulani kwa imefika kuanzia milioni 2 tunaendelea tunafanya show.
Yeah. Okay.
Yeah.
Haya, tunachokizungumzia leo ni kuhusiana na namna ambavyo tunaizoom mziki huu wa amapiano ambao tunaita trend music ambayo imekuja Tanzania na sisi tumeupokea vizuri sana.
Oh, yes.
Yaani unajua ile kama Zinedine Zidane ama Gaucho anapopokea pande. Yaani pap kautia kwenye
Kiufundi. Chagambani.
pap, alafu anauangalia anauweka vizuri, mzee umekaa anaupenda yani. Sisi ndo tulivyoufanya amapiano.
Yeah. Au
Je, ni kweli tunauona kwamba unaelekea kudedi?
amna, unajua ngoja nikwambie kitu kimoja, labda niwaeleweshe kitu.
Yeah.
Unajua wanaoongea hizi maneno kwamba piano inakufa na nini ni wale watu ambao hawajui piano wala yani wao wapo na hawawezi kuifanya piano, umeelewa? Piano sio muziki rahisi kama jinsi unavyofikiria wewe kwamba tukifika tu wanafikiria ukifika tu studio umefika tu choko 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 choko. Hakuna aga
Alikiba alisema anaweza akafanya album kwa siku moja.
Hawezi, hawezi.
Hawezi.
Album, alisema piano ni mziki mwepesi sana.
Hawezi, hawezi. Hawezi, hawezi.
Hawezi.
Amini utafanya, singetoa nyingi ndugu yangu, hawezi.
Si angetoa nyingi.
Hasa kwa sababu yeye alikuwa tunafahamu kwamba mrengo wake ni wa Bongo Flava sana.
Hakuna ndugu yangu, asikwambie mtu.
Yaani kuna mtu asiyependa kuiti sasa hivi.
Kuna mtu nani asopenda? Hamna mtu anaweza akatoa piano 20 eti hata hao akatoa album ya piano eti kwa siku moja. Sasa hakuna kitu cha namna hiyo. Atatoa toa tu, atatoa sample za beat tofauti tofauti. Sio eti kwamba atatoa eti ngoma kali hit song wewe unajua. Hit song ya piano inatengenezwa kwa ugumu sana.
Hebu niambie kitu gani ambacho kinakuwa kigumu sana kwenye piano na kitu gani kinakuwa rahisi sana kwenye piano? Kwa sababu mimi naona zimekuwa nyingi.
Unajua
Unajua kitu kikiwa kingi maana yake ni rahisi kupatikana Na ni rahisi pia kufanyika. Kutengenezwa inakuwa ni easy. Ndio maana kila mtu anaweza kufanya.
Wewe unasikiza piano ambazo zimehit na naangalia watu waliotengeneza piano zikahit ni wakina nani. Unaelewa? Lazima uangalie hapo. Kuna ndugu yangu, hata Bongo Flava zamani ilivyokuwa. Kuna watu walikuwa wanaimba ni wengi sana, underground wanaimba sana na wana ngoma kila siku wanaimba. Umeelewa?
Yeah.
Lakini kwa nini kwenye piano imekuwa ni tofauti? Kwa sababu piano ni mziki ambao umeteka soko kwa muda mrefu sasa nafikiri. Tangu amesema piano inakufa ni muda sasa, naelewa. Yaani ni muda mrefu sana tangu piano wanasema inakufa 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 na haifi, bado inaendelea kila siku. Umeelewa? Kwa sababu lazima uelewe kwamba walioanzisha piano pia huwa wanajua namna gani ya kuiprotect piano na kuifanya piano endelee kuwepo ili na wenyewe endelee kuwepo. Umeelewa? Hivyo vitu lazima watu wajue. Na wewe haikuharibii kitu. Wewe kama unaweza kufanya Bongo Flava ukahisi kama unaweza kuipeleka international, ipeleke. Fanya wewe tuone, ni wewe kwa maana nayo ndio tuende international. Unajua soko sasa hivi soko limebadilika, sio kama zamani.
Yeah.
Zamani ilikuwa mtu unaweza kutoa tu nyimbo hata usiwe na TikTok wala usiwe na nini wala usiwe na Instagram, usiwe na nini.
Una hata mipango.
Yaani una mipango mikakati, Unafanyeje?
unaiachia tu.
Na wengine walikuwa wanaiti, wengine walikuwa waiti, unaelewa? Sasa hivi ni muziki huu ni tofauti. Watu unawaona kabisa 90% wanafanya piano. Wewe tu na kiburi chako unataka kujifanya eti kwamba eti wewe ni mtu wa misimamo. Unajua watu wa harakati sasa.
Tunautetea muziki wetu.
Tu kwamba tunatetea muziki wetu. Mbali na kutetea wewe, mpaka hapo sasa hivi ulikuwa umeupeleka wapi? Yaani okay sawa, piano tutoe piano.
Oye Lukamba, Bongo Flava unavyozungumza mwanangu, Kenya, Uganda, unaambiwa ulikuwa ni umefika mbali muziki wetu.
Hivyo unafikiri sasa hivi piano Kenya hawazisikilizi, Burundi zote piano unafikia hawazisikizi?
Burundi hapo, Zambia. Sasa kwa sababu ya digital.
So sasa ndio uelewe kama yani kwamba kwa sasa hivi muziki ambao yani mchongo umepinduka.
Mchongo umepinduka.
Yani chombo sasa hivi kinachoenda kinaenda ni hii ni piano. Umeelewa? Sasa uweze kuforce kwa force sasa hivi uanze nani kwa maana kwenye Bongo Flava, ndugu yangu, Bongo Flava utasikiliza sasa hapa hapa tu. Yaani hapa hapa wewe na wana na washikaji ambao wamemiss Bongo Flava utasikiliza, wakimaliza au nenda wewe kama ni mpenzi wa kwenda club. Nenda club. Bana ndugu yangu, unajua Bongo Flava zinagongwa saa ngapi? Saa 1.
Mapema yani.
Yaani kama hatutaki kelele, baadaye tunashindua madufu, watu wameshalewa.
Hapa namuona DJ FX.
Waulize wote hawa, waulize.
DJ Fasli.
Waulize hivi watu club mida gani wanataka piano? Na zikianza kuchapwa kuanzia sijui saa 7 ile saa 8. Yaani zinachapwa mpaka alfajiri. Umeelewa? Kwa hiyo watu wanakuwa na vibe bwana. Nini eti wewe umepiga huko unatetea. Alafu kwa sukumizia pale eti ile acha kele ndugu yangu ndo asikilize kabisa. Yaani eti wasikilize tena ni umechapa timu mtambo ile mfano kama nyimbo fulani zile za yani za huzuni zile tena nani ataweza? Safari.
Nakupenda wewe.
Masikio yamebadilika. Masikio yani masikio yani unajua ili piano ife ni lazima sikio lichoke. Yaani sikio lichoke piano.
Sasa tunapoelekea hivi nyingi nyingi zilivyojaa hivi na watu wafanye zingine hata zinazoeleweka, si ndio tunaenda kufa?
Ndugu yangu, hata Bongo Flava kuna watu walikuwa wanafanya hivyo. Wanakufa wao, sio piano. Piano haifi. Yaani ukiona wewe piano kwa upande wako wewe biashara imekuwa ngumu, ina maana wewe sasa unatakiwa creativity yako ongeze ili uweze kwenda mbali zaidi. Lazima ugundue, lazima na piano ujue zilivyo zina version, unaelewa?
Yeah, tofauti tofauti.
Kuna ya mwaka juzi ni tofauti na mwaka huu. Hata upigaji wa madufu yanavyopigwa nini, mabezi yake, mavitu gani ni tofauti na mwaka jana. Kwa kila siku watu wanazidi kuwa wabunifu, maproducer wanakuwa wabunifu, wanatafuta test tofauti tofauti. Ndio maana sasa hivi unaweza kuona kuna hizi wanaiji wanapiga nini, wanapiga
Afro piano.
Afro piano, yeah.
Afro piano. Umeelewa? Yaani bado yani uepuki kwamba utajifanya ni Afro piano.
Hoja piano.
Basi tupige bongo piano.
Hoja piano.
Hey,
Piano kaimba Fidi.
Oa, YJ, ili piano iweze kupotea, ili iweze kufa, nini kinatakiwa kifanyike? Oh.
Labda mimi nimjibie ndugu yangu. Yaani ukitaka piano zife na zisisikike, tuweke sheria tu. Tuweke sheria kuanzia ma DJ, ma DJ haruhusiwi DJ wa Tanzania kupiga piano.
Serikali au huko.
Mziki wa aina ya amapiano hatakiwi kupiga.
Piano. Yaani hiyo ni sheria, hiyo ni sheria.
Iwe ya Sauzi, iwe ya Bongo, hiyo ni sheria. Iwekwe hiyo. Ma DJ wakiweka na producer ni marufuku kutengeneza amapiano. Hapo sasa kweli tunaweza tukawa tumeiua piano.
Sio tu ishie hapo, faini.
Na faini.
Endapo kipiga.
Yaani sio, umeelewa? Tuweke hivyo mikakati. Na pia tuweke misimamo. Sio tunawakataza watu wetu kwenye nchi yetu, alafu sisi tunawasikiliza eti watu wa nani wa sasa wanapiga tena hapa hapa.
Migoma yao kuna namna wanaipitisha huku nini kinyemea.
Ndio kama zamani.
Watu wanapewa na hela kabisa. Wapigeni midundo hiyo.
Ndio inavyokuwa.
Zamani hata hip hop ya zamani watu walikuwa wanasikiza sana nje. Wakina 50 Cent, wakina nani, wakina watu wetu walikuwa ndio wanasikizwa, lakini
Na inasemekana hata kukopi magoma ya mbele ilikuwa pia ni unyamwezi mabongo.
unyama tu. Hata kuimba Kiingereza kwenye ngoma za nani ilikuwa ni
Ilikuwa ni unyamwezi.
Watu wanabadilisha mistari.
unyama wenzetu. Na watu wanaimba, ukiona 50 Cent ameimba Kiingereza fresh tu, lakini mbongo aimbe sasa utaanza kumsikia mtu. Afu jamaa si vipi huyu? Mshamba huyu Analimbuka. Umeona? Sasa wenyewe mnataka afu soko litoke liende international. Linaendaje wakati kule wenzetu kule wanatusikia kama vile tunaongea Kilugha?
Yeah, of course.
Yeah. Kule wanatusikia Kilugha, yani tunavyoongea hii sisi ni Kilugha kule.
Ni Kilugha, yani ni Kilugha.
Yaani kama Kiaya mzee.
Yaani wewe sasa unapomsikia wewe.
Mwasibota, mwaiti wewe nini
Kamwene.
Kamwene nini ndio wanatusikia hivyo.
Oya, YL, YJ.
Ndio.
Umechelewa lakini tuko poa. Najua umeelewa nini ambacho tunakizungumzia.
Nishajua.
Tunavyoipinga amapiano, ni kweli tuna hoja za kuipinga na kweli tuna wish amapiano ipotee.
Hakuna hoja. Kupotea inakuwa ni ngumu sana kwa sababu muziki bado upo na wenyewe muziki wao huu ni wa South, kwa hiyo sisi tunapita humo humo. Kwa hiyo muziki hauwezi kufa.
Kwa hiyo sisi hatuna hoja.
Hatuna hoja ya kuweza kuipinga.
Hatuna.
Maana tuiache ipenye.
Yeye ndio ishapita hiyo.
Sasa sisi tunakuwa tunasimama upande gani? Kwa sababu mwisho wa siku lazima turudi kwenye identity kwamba bana wewe unaitwa YJ kutokea Tanzania.
Ndio.
Unafanya muziki gani? Unafanya muziki fulani. Kucheki kucheki unakutana na piano. Alafu huku tunakutana na wa South Africa ambao wenyewe wana midude yao kama kawaida. Ndio maana hata juzi kati kulikuwa na tuzo zao, wamejazana wao kama wao. Hakuna hata Mtanzania mmoja ama mtu yoyote ambaye tunamwona ni mbabe wa mapiano hapa Bongo akaingia hata kwenye category hata moja.
Hawaruhusu kuweka. Yaani wale wenzetu ni wa binafsi.
Sasa tunaufanya kwa lengo gani?
Muziki wao wa binafsi. Sasa yaani niache mchongo eti kwa sababu eti ya
Kwa sababu huko mbele watu wanajua kwamba ni mziki wao.
Sio watu wanauza, mzee wangu,
ubinafsi wa mtu.
Yaani kikubwa
watu wanauza.
Kwa hiyo okay, kwa mmeamua kuchagua market ya upande mmoja.
Lakini
Kwamba nyinyi muuze upande mmoja.
Yaani ndugu yangu ilivyo kuna upepo mwingine ukiuache tu upite kwa sababu tu eti ya misimamo yako kusema kwamba unatetea nchi na unaowatetea hawana habari na
Eti.
Hapo kuna AY, Sheta ndo juzi juzi nimemwona, Fidi ndo kama hivyo yeye kashachepuka.
wewe. Labda nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie. At the end of time yule bro umeona hashtag yake ameandika nini? Kaandika hashtag anatoa nyimbo. Umeelewa?
Yeah.
Yaani amejua watu wako ambao wako kwenye wanaofanya muziki wa piano wana nguvu kiasi gani?
yeah.
Kiasi kwamba anaweza jua akasema kiwadisi wanaweza wakacharuka wakampeleka na kwenye nafasi fulani ili aweze kujambo lake kwenda rahisi. Sio kama anachukia, ni kwa ajili tu ya kufanya promotion yake ya ngoma yake inayokuja.
Yaani jambo lake liende.
Sio kwamba eti anaeli. Mbona Fidi, usikia Fidi wamefanya wewe Fidi ni wa kupiga ushu. Wewe unavyoona wewe. Wewe wa kumpigisha ule blow ushu.
Mimi nilisikitika sana. Mimi nilisikitika sana. Oya, mzee wangu Kilaka.
Mjasiri sana. Ya mzee baba.
Wewe umekausha, inawezekana kwamba kumbe una dude lako piano liko ndani linapumua hivi mzee, linasubiria tu time yote kutoka.
Ya. Yaani mimi ya piano mimi nitafanya, lakini ninachoweza kusema kuhusiana na piano kwa mtizamo wangu mimi, yani nachojua mimi ya mapiano mpaka ife ni wao wa South wenyewe waamue kuiua mapiano.
Okay.
Ndio itaweza kufa bongo.
Yaani waje na aina nyingine ya muziki.
Aina nyingine ya muziki, kwa sababu muziki tumeufuata kutoka kwao. Kwa wakibadilisha ile testa nyingine huko tukapata ladha mpya kutoka kwao. Sisi wazee wa kukopi baba. Tutarudi nao hiyo mpya ambao nini itakuwa imeachiwa kwa wakati huo, ndio mapiano itakuwa kifo chake hapo. Ila vinginevyo kuiua mapiano kwa sisi kwa mikakati yetu wakati walioianzisha hapo sio kazi rahisi. Na haiwezekani.
Kabisa. Big fact.
Yeah. Oh, sasa tunarudi kama nchi sisi kwa ajili ya kutetea maybe kizazi kinachofuata, kwa sababu kama sisi tutakuwa tu tunafuata muziki wa trends wazee, game ikija tuna sisi tuna
Onyesheni mifano, supporteni Singeli, ipelekeni international, wafanye
Tujue moja.
Yeah, muziki wetu.
wachukua Singeli, wa nani wa Singeli wakafanyishe collab na wasanii wakubwa.
Hapo tutakuwa tumetisha sasa.
Hapo ndio kweli mtaona kweli mnaipambania.
Hapo ndo kweli.
Ni uongo. Hakuna chombo chochote kinachosimamia sanaa
Tupambania.
Yeah.
vizuri, yani kinapambania sanaa sasa simamia kwa nani, nasimamia msanii akitoka nje ya maadili.
BASATA ipo.
Umeelewa? Lakini sio kuupambania mziki.
Mziki ukitaka kuupambania, wanaopambania mziki ni wachache, ni wasanii wenyewe.
Yeah.
Umeelewa? Ni wasanii wenyewe ndio wanaopambania mziki.
Tatizo la Tanzania pia kuna ubinafsi.
Umeelewa? Sana.
Yaani ubinafsi. Yaani sisi wenyewe kwa wenyewe tunachukiana.
Kwenye engo gani sasa hapo?
Ya vipi?
Yaani ubinafsi unakuwa kwenye engo gani?
Yaani kila unamuona mbinafsi. Anakuwa mbele yako binafsi.
Mimi mbinafsi. Mimi nimekuita wewe. Nimekutengenezea na cover. Uje kwenye interview.
Baadaye utasema mimi sipigi nyimbo ya AJ mpaka nifanyie hivi kwanza mimi mkono wake. Kwa binafsi kila mtu unamuona mbele yako ni binafsi.
Yaani wewe ngoja ilivyo, umeona kwenye game. Kuna watu waangalii kwamba impact ya mtu kwa mtu akikutana kuna inatokea impact gani. Mwingine anaona kabisa ndio Lukawise, mbona nikimvuta huyu anakuja hapa ataongeza nguvu hapo atafanya kitu fulani Kikubwa.
kikubwa.
Mtu anaona kama dogo mbona alikuwa anashaua kwanza alikuwa anatukanya sana akiwa alivyokuwa na Diamond bwana mwacheni naye atuliage huko pembeni. Umeelewa? Kwa kumekuwa na ubinafsi mwingi sana. Wasanii kwa wasanii wamekuwa ni watu ambao wanakunjiana wenyewe kwa wenyewe. Sasa ni kusapotiana inakuwa ni ngumu sana.
Sasa kama leo hii mimi nakwambia nimetoa nyimbo. Bro, naomba unisaidie kushare au kupost. Huyu nikimpostia ataenda sana.
Ataenda sasa eti unaona.
Unaona? Atasogea mbele. Namkanyagia.
Mimi nataka kuuliza swali.
Uliza baba.
Nyinyi kama wasanii, ni kitu gani huwa kinawaunganisha sasa kwamba bana sisi kuna mambo yetu sasa tunazungumza kuhusiana na wasanii, yani na hii mtikasi ambao sisi tunaufanya.
Uliza.
Nyinyi mnaunganishwa na kitu gani?
Baba anze bro pale. Afu mimi nitakuja.
Eti.
Kuunganisha labda tuchukue msiba.
Msiba.
Na mimi
Kwani si kuna hivi vyombo ambavyo vinasimamia sanaa? Lakini pia kuna nyinyi ambao mnatakiwa nyinyi sasa muungane wenyewe kwamba kuna muda bana, kuna jambo likitokea bana
Si ndo msiba. Ushaambiwa msiba hapo, unataka kitu gani? Kuungana nini yani?
Kwa hiyo hakuna means nyingine.
Ipi?
Hamna.
Ipi? Wewe andata jambo lako.
Unajua ngoja.
Andata tuachane na ule ambao unajua.
By the way, nimeona kuna jambo lako lililopita.
Of course kuna watu ambao wanajua kabisa wanangu walikuwa wanajua kabisa nitafeli na of course sijafeli hapa, nimewakalisha vibaya na maumivu yako pale pale. Unaelewa? Yaani unajua hapo nataka kusemaje hapo?
Kuhusu wasanii kukutana hiyo na kuzungumza mambo yenu ya msingi kabisa.
Kukutana, unaelewa? Wasanii kwa wasanii tu, hata ukiangalia vitu wakiwa labda msanii ameandaa kitu chake. Kwanza kusapotiana ni ngumu. Kila mtu anaona kabisa hey, niende pale eti nika ndio aonekane kama yani mimi ndo mimi nani, yani unaelewa? Yani wewe unaona Yani kwamba unatakiwa wewe kujibrand.
Anatakiwa kuvimba.
Unajibrand nini wewe? Umeelewa? Yani kusapotia, unajua tusapotiane kwenye engo ambazo Hakuna.
100% wetu wengi kabisa. Hakuna hata 20%. Watu wote wanavimba. Hata kama tutamwambia sasa hivi njoo na shughuli yangu nafanya. Atakwambia niko busy gari yangu ina mafuta sio nini.
Sasa wamemfundisha mwenyewe, hajatokea. Wamemfundisha.
Yani huku inabidi tu hivyo kwa sababu gani?
Yaani wanakufundisha roho mbaya.
Haiwezekani kama kujikomba kwa kila mtu ovyo ovyo tu.
Ni kweli.
Yeah.
Unaelewa? Kuna namna lazima sasa tuende hivyo kwa sababu wao wenyewe wanaenda hivyo.
Yeah.
Lakini tungekuwa tunaenda ile poa kwamba bwana we are good, we are good nini, Lukamba katoa ngoma huyu kacheza kafanyeje huyu tumeitana kwenye shughuli tumeenda wanaoenda ni wachache wanaojitoa. Umeelewa? Na wanajitoa.
Yeah.
Kuna mwingine anakuwa anaangalia kabisa pa kuangalia. Hapa sasa nitaenda kutoa lawama. Yaani ni kutoa lawama.
Yeah.
Sio kwenda kushow love.
Haipogo.
Ni kutoa lawama.
Kwamba bana na mimi nilikuja ukaniona na picha tukapiga.
Sha nimemaliza. Ila sasa wewe angalia hii kasumba imejaa hata kwenye vitu vya hata kwenye media, baadhi ya media au nini. Yaani unakuta ukifanya jambo la maana, yaani kulishikilia hata kidogo ni ngumu. Sasa sikia Lukamba kafumaniwa.
Kila media.
Ndo utafly. Headline yani kila juu. Lakini sasa Lukamba afungua duka lake jipya. Kila mtu anaona nipige support ni support tena huyu ndo anaonekana akipata huyu ndo atatuhahaza huyu.
Huyu naye
Atatupelekesha kinoma.
si mnamjua?
Sasa.
Naomba sana bana kupitia 0683925925 ni WhatsApp. Kuna mshikaji anasema bana commissioner, okay, huyu anatupata anaitwa Rizo kutokea pande za Zanzibar. Anasema anasikiliza. Bana tunaenda break, tunarudi.
2.5 Mjini FM, kwetu ni kwako.
Fuatilia vipindi vyetu kwa kutusikiliza ukiwa kokote duniani kupitia website yetu ya www.mjinifm.co.tz. 92.5 Mjini FM, kwetu ni kwako.
Oh yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Oh yeah, yeah. Here's another one, another one, another one. Yeah, yeah. You know you rocking with the best. Next, five now, five now.
Na jinsi niko
Siwani, pwani huko, steam ziko katikati, kichwani neutral, malizia kipisi, malizie madusko, steam zikikata tunajitia madisi.
Bill Nass pamoja na Mr. T Touch. Noma sana kwenye mchongo unaitwa Achia. Hii hapa inaitwa The Industry, kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa, time ya saa 1 mpaka 4 kasoro dakika 10. Na mtu ambaye unamsikiliza hapa anaitwa Kamishna kwenye kikao cha kamati kuu ya burudani. Niko na YJ pamoja na Lukamba na mshikaji anaitwa Kilaka. Noma sana, anaitwa Bless Kilaka. Lakini pia na mwanangu mwenyewe unaitwa nani vile?
Tojo X.
Tojo. Tojo mtumbadi kabisa. Tojo unajua ana pointi fulani hivi ambazo anachomekea. Yaani ndio hiyo hiyo. Ndio hiyo hiyo. Noma sana. Bana, jamaa anaitwa Rashidi Hussein anasema Commissioner, noma sana. Hiyo ni kupitia YouTube channel ya Mjini FM, lakini pia WhatsApp unaweza kudondosha chochote kile na mimi nitapita nacho hapa. Tunazungumzia kuhusiana na kifo cha Amapiano. Kinaelekea kuisha, yani tunaona kwamba kinaendelea kuelekea mwishoni, ama jamaa ndo kwanza anaenda kufufuka kama zombie, afu pati tu fulani hivi linakuja la balaa. Na kwa sababu tunaongea hivyo, Lukamba na ngoma mpya, YJ na ngoma mpya, Blaze Kilaka naye na ngoma mpya. Hawashikaji wana ngoma mpya. Ya Lukamba ni piano, piano, piano kabisa.
Typically piano.
It's a good vibe.
Oya, bila piano ungekuwa unaishije? Unafanya muziki aina gani?
Naishi mimi kwani wewe unahisi kwamba mimi sitaki kufanya Bongo Flava?
Ungekuwa unafanya muziki wa aina gani? Unafanya?
Sasa nitazoea zile ni nini zile?
Ni Bongo Flava.
Nimechomoka.
Ni Bongo Flava, lakini ukaamua kujipatia huku ndo kazidisha.
Sasa ndo mimi nilipojipatia, yani game nimepojipata kwenye bosi. Pale kwenye bosi piano bado zinaendelea. Eti sasa hivi nijifanye ni change nianze mambo kushindana na Jay Melody. Yaani mambo ya ajabu jamani. Yaani mambo ya ajabu kabisa, ni leo nikaanze ti huko baadaye huko sisi tunazabua tu.
Bana, ikitokea by the way, hapa tunaruhusiwa pia kutaja chochote kile ambacho tunatamani kutaja, au sio? Kwa sababu hiki ni kikao. Ikatokea Lukamba leo hii kwenye Wasafi Festival pap, wakahitaji huduma yako, pesa inakuwa shilingi ngapi?
Yeah. Yeah.
Kabla hujajibu kwa nini haupo kwenye list.
Sasa kwani Wasafi Festival zimeshaisha? Si bado ni bado ndo kwanza naendelea. Kuna watu wengine tutaingia kama surprise pale. Kama vimbunga tunakuja kutoa surprise. Yaani kwa hiyo usiwe na pressure la nini, ndio kwanza hata show hajaanza hajafanya nini. Kwa hiyo utaniona kwenye matukio mengi sana.
Kwa sababu Konde aliambiwa naye atakuwepo, lakini kilichotokea akasema wewe sitokuwepo, lakini juzi alivolewa
Jeuli, kutaka kujitia ujeuri, haya ndio mambo ya ujeuri, kutaka kujifanya sitaki nataka. Sasa kama unashikilia bomba, shikilia bomba. Sitaki, sitaki.
Alisema alilewa.
Alilewa vipi? Wewe kwani ukilewa ndo akili inatoka yote? Si unaelewa mchongo unaendaje?
Kwa hiyo ni shilingi ngapi inaweza ikawa inabidi jamaa watoe ili wewe uweze kutoa huduma?
Sasa wale familia tutaongea mambo mengi.
Unaweza ukafanya bure.
Bure, bure vipi? Kuna mtu anajibrandi bure hapa? Hamna cha bure ndugu yangu, mjini salamu tu ndo bure. Mchongo hela, hamna vya bure ndugu yangu.
Kwenye ngoma mpya, sijui kama ni masikio yangu, lakini nasikia kuna kionjo fulani cha ngoma ya Diamond hivi kwenye ngoma yetu mpya.
Kama kipi?
Yaani kuna namna fulani, kuna vitu vimepita humu, kama tunamuona Chibu kuna namna akapita hivi.
Mimi si kuimba kama Diamond. Mimi mzee wangu ni Lukawise, mimi nimejipata kwenye mimi mwelekeo wangu ijui.
Sasa katika kujipata unakuta labda shughuli imeondoka. Ukicheki huku nini imeondoka.
Mimi sikiza nyuma kwanza, sikiza nyuma ndo utanijua, ndo utamjua. Leo ni mwendo nyama choma na makuku kuku.
Hiyo sasa ndo Simba na Simba Dangote.
Sasa wewe rudi nyuma huko, angalia tarehe huko.
Oh, hiyo ni kama vita hujui.
Angalia kwa nini?
Yaani Simba na Simba Dangote.
Wewe ndio unaitengeneza vita, sio vita.
Wewe ndo unatengeneza vita.
Kwa sababu kuna mtu msauzi kabisa, nani yule? Young Stunna.
Nani yule? Mbona unaimba hivi?
Anaimba hivyo, General Woni Dasi Mugege. Yaani watu wanaua hivyo.
Sasa wale tunaona wale wanaongea Kizulu kile.
Yeah, sasa si ndio sisi Kiswahili
Sasa Kiswahili mbona ni
Sasa huyu ndo make Simba na Simba Dangote, yani maana yake yeye ndo kaileta yeye.
ya peke yake yani.
na sasa hii style yake kuimba bezi kwa mkazo wa bezi.
Lukamba unataka kusema wewe ndo ulikuwa wa kwanza kuimba kwa staili hiyo.
Ni mimi sasa kuna nani?
Kwa hiyo Simba ni kama kakobe.
Wewe ndio umesema wewe. Mimi sijasikia wala sijasikia ndugu yangu, usinichonganishe na bro. Mbona unataka kuleta haya mambo?
Tena anavyoguna eti.
Kwa hiyo maana yake tutarajia kwenye ngoma nyingine za Lukamba kusikia style hiyo pia ikiendelea.
Wewe tangu umeanza kunisikia kwenye bosi. Wewe umesikia mimi naimbaje?
Sasa mule kidogo ilikuwa tofauti bana na humo. Hii kama imekaziwa sana.
Sasa wewe unajua lazima uelewe ukisikia eti nyo nyo.
Kwa ustaa gani? Eti una hela. Kwa hela gani?
Huku imezidi.
Huko ni bosi.
Huku imezidi.
Umeelewa? Sasa ninategemea muziki unaenda unabadilika, unaenda unabadilika kidogo. Hauwezi kuwa tiketi ni moja moja kama pale pale kama neno kama kipimio 12 12. Lazima wewe vitu vinaenda vina change nene, lakini mimi nimestake huko kwa sababu nimetengeneza piano ili uweze kufiti, mimi nilijipatia huko.
Okay.
Kila mtu anajua ana the way anavyofanya.
Lukamba sasa hivi ana aim kufikia wapi kwenye muziki wake?
Mbali sana. Yaani mbali sana. Mimi sifanyi muziki for fun mzee. Mimi sifanyi muziki mradi tu nimfurahishe watu, labda nionekane tunafanya muziki na nafanya muziki kwa kurelax, kwa strategy kubwa. Sifanyi kwa mradi tu njaa nipate hela ya kula, mimi nafanya muziki malengo. So mimi muziki hata usiponilipa leo wala kesho wala kesho kutwa, lakini najua kuna siku lazima utanilipa vibaya mno. Yeah.
Na sasa hivi ufanyaji wako wa kazi, like Lukamba tutarajie kwamba anakuwa kwenye anafungua management yake, au tutarajie siku ikatokea WCB, Kings Music ama Konde Gang ikakuletea offer ya kwamba Lukamba tunahitaji huduma yako, tukubaliane tufanye kazi?
Mimi sifanyi kazi na lebo yoyote. Yaani mimi nilivyo na wala sina pressure na lebo. Mimi nimetulia, najitengeneza mimi kama mimi na simama mimi kama mimi. Umeelewa? Sina hiyo mambo ya lebo, si wala siwazi kabisa, siwazi.
Sasa tunafikaje international?
Tunafika, kwani waliofika walifika wote, walifika kwako kupitia lebo. Wanafika ndugu yangu. Wewe wasanii wote unawajua wewe waliwahi kuiti kutoka kwenye lebo. Ni kila mtu na misimamo yake, lakini usiniige mimi. Kila mtu ana the way yeye anavyo feel yeye mwenyewe. Unaelewa? Iko hivyo. Alafu sasa unajua ukiwa mwenyewe one man army kwanza unakuwa unajipima uwezo wako. Unajipima hata nguvu yako yenyewe kwenye jamii ikoje.
Yeah.
Kwa sababu kuna vitu vingine huwezi kujipima, unajipimaje na wakati uko na Yeah.
Okay. Kuna mtu anauliza swali hapa ile kwa la uchonganishi. By the way, topic yetu ya mapiano tutai conclude hapa. Shamalizana nayo kwa sababu nyinyi kama mmesanda. Oya, huyu anasema hivi, mfano Lukamba ukiambiwa uweke asilimia kati ya mwanamke wako wa sasa hivi na yule uliachana naye, unatoa asilimia ngapi? Mtu anauliza swali hapa.
Sasa nilioachana naye kiukozi, yani of course siwezi kumpa asilimia hata ngapi yani. Sasa ishaisha, imeshaisha, mkataba umeisha.
Yaani ameambulia 0.
Sasa nikupe asilimia kiaje?
0.
Wewe kana ni mke wa mtu.
Yeah, huwa nampa.
Sio chonganisha ndoa shehe. Chonganisha ndoa hapo.
Hilo swali hilo la mtu. Noma sana. Oya, kwa yoyote ule, Lukamba yuko hapa, lakini pia OJ yuko hapa, yuko na Blaze Kilaka pamoja na mwanangu huyu hapa kabisa. Huyu anasema hivi, Lukamba rudi nyumbani ulale, maana huwezi mziki, wewe ni mgonjwa.
Tojo X.
Huyu anaitwa Kevo G. Hii.
Huyo naye mziki ajuage huyo.
Oya, ukikutana na comment kama hii unafanyaje?
Sasa wako wengi sana unawajua. Ukimpigia mahesabu yake yenyewe unakuta tu ana njaa hapo, hajala wala nini, hajaungiwa chochote. Ni watu wa kawaida hao, ni mashabiki zetu hao.
Rudi nyumbani ukalale. Noma sana. Huyu anasema The Boy, mambo vipi hapo mjengoni? Nawapata kuliko pilau. Anaitwa Kevin kutoka Tomondo, Zanzibar. Noma sana. Oya, tuna conclude vipi swala la piano kwa sababu time pia zinakimbia kinoma kinoma, na najua nyie wote mna ngoma zenu. Lukamba leo anatuletea mzigo mpya kabisa, inabidi tuzungumzie.
Ostaazi.
Yeah, tunamalizaje? Nani ana conclude?
Bana, iko hivi.
Unamaliza eh?
Piano haifi ndugu yetu, kaka yetu Shetta, tunakupenda sana.
Aha.
Mzee wa Kelewa, bana.
Yeah.
Tunakuombea dua inshallah popote ulipo. Ngoma yako itakayotoka hiyo siku za karibuni iwe hit song, itikise dunia, ichukue tuzo.
Tuwakilishe.
Utuwakilishe vizuri, sisi tupo tutakuja, au sio brother yetu?
Amina.
Tunakupenda sana.
Na kina AY na Fidi.
Wote tunaombea dua jamani.
Fidi kashaelewa.
Ah, si ndio eh.
Tunaomba mpaka mwakani mablaza zetu. Ili game mlipeleke international. Tafadhali tunaombeni kabla tujaja na kabla hatuja
Sisi tushashindwa na mapiano.
Kupitia piano.
Kwa sisi wa piano tumeanza kushindwa sasa, tunaombeni kidogo mchukue game mlipeleke.
Kama mlivyofanya mwanzo.
Ila mtakapoona mmeshindwa mtatuambia wadogo zetu njooni.
Unajua Unajua kesho magazeti yanaandikaje? Lukamba atangaza vita na wale wazalendo wa Bongo Flava.
Hamna mzalendo wa Bongo Flava sasa hivi.
Hamna nani, hamna bana.
Hamna.
Wasikilize, waseme hivi, wakusanyane, watoe ngoma hii na sisi tukusanyane, tunajuana wakali wa piano, tutoe moja hii, tufundishane adabu vizuri.
Moja.
Wao tukubaliane, hamna mambo yote kusema oh, tunashusha heshima. Hamna kushusha heshima mablaza, huu ni mziki. Tuwekeni nani, tueni ngoma yenu, jikusanyeni watatu na sisi tujikusanye watatu, tutoe ngoma yetu ya piano.
Yeah.
Alafu tuone.
Alafu movement pia zinaenda na club pia.
Alafu tuone wakina nani watapeleka international muziki.
Na ma DJ nao wanahusika humo ndani.
Tufanyeje sasa ma DJ? Ndio ma DJ wetu bwana.
Noma sana. Bana YJ.
Mziki wa piano kuheshimu sana.
Bana mzee wangu, najua umekuja na ngoma mpya. Talk to DM. Ongea nao mashabiki ambao wanakufuatilia by the way. Watu wanapataje ngoma?
Nawapenda sana. Nimeachia kazi yangu nzuri, naombeni msikilize, mnisapoti.
Ngoma inaitwaje?
Inaitwa Tunafaidi.
Tunafaidi.
Yeah.
Ukiwa uko na
Niko na Chino.
Chino Wanaman.
Safi, safi, safi.
Umeona kitu hicho? Hicho yani hicho kitu umekisikia kabisa, unajua kabisa Chino Wanaman.
Piano hiyo.
Ni noma sana. So idea ni ile ile kwamba piano, na tunaendelea kutembelea kwenye upepo huo huo wa piano mpaka kieleweke, au sio? Ngoma inapatikana wapi? Ka produce nani?
Ka produce Bob Maneke akiwa na Aba, lakini producer mmoja ambaye alifanya kazi yote ni Bob Maneke.
Okay. Okay.
Yeah.
I don't know my bana, huyo anaitwa YJ by the way. Mwanangu, watu wanakupataje? Michongo iko vipi? Na leo una jambo lako lolote zungumza. Ndio kikao cha kamati kuu ya burudani na tunafanyaje?
Leo ni birthday yake unajua leo.
Yeah.
Yeah, yes, my birthday.
Oya da, watu muimbie jamaa, tumuimbie jamani.
Tumwimbie bwana kidogo bwana.
Oya, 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 happy birthday.
Oya. Happy birthday to you.
Mwana kamati.
Happy birthday to you.
Happy woo, woo, woo.
Happy birthday dear Tojo. Happy birthday to you.
Aola, aola.
Hapo kwenye holder ndo kiboko hapa.
I'm turning 24 right now.
Eba 24.
Yeah, bro.
Ah, wewe unataka kutafuta namna ili mishangazi ijue kabisa kwamba wewe bwana ni bwana mdogo kabisa. I don't know. By the way, hongera sana, lakini pia umepata bahati leo hii tumekuja kukuimbia hapa live Mjini FM
Yeah, of course.
Of course, of course.
kwenye kipindi.
It's a big bless.
Imagine live kabisa kwenye kipindi.
It's a big bless, bro.
Noma sana. E bana, mwanetu Bless Kilaka.
Yao, mimi na ngoma yangu mpya inaenda kwa jina la Liniepuke.
Yeah. Liniepuke.
Inapatikana kwenye digital platform zote na video yake nishaiachia YouTube muda huu unapoongea.
Yeah. Okay.
Yeah.
Ka produce nani?
Producer Mo, video director anaitwa Pillow X.
Mo. Yeah.
Yeah.
E bana, mimi nikwambia tutakutana Ijumaa kwa ajili ya michano pia, au sio?
Ijumaa. Sawa mzee wangu.
Haya, Luka Wise.
Oh yeah.
E bana, haya tuambie sisi tulikuwa tunaisubiria kwa hamu sana ingoma, hatimaye mchongo huu hapa tunafanyaje?
Bana, ngoma inaitwa Ostadhi.
Yeah.
Ni ngoma moja kali sana na flavor za kila aina, madufu ukitaka kusikia, ukitaka watu wanaopenda firimbi fulani hivi utazisikia humo ndani, na punchline za kufa mtu. So inapatikana kwenye digital platform zote, Spotify, Apple Music, Boomplay, Audiomack, nini, everywhere.
Biza.
So go stream and download, show love to everybody. Thank you.
Okay, ka produce nani ngoma?
Troni.
Troni. Okay, noma sana. Huyu anasema hivi, Mapopo ya Damian Soul na Peace and Love ya K Brand ndio piano pekee inayoweza kusikiliza. Anaitwa Juma Native kutoka Shauri Moyo sana.
Huyo ni yeye ndugu yangu.
Yaani mashabiki, anaitwa Juma.
Anaitwa nani?
Mashabiki wa piano wenyewe mnaanza kujikatana mna nini na nini.
Hapo kama vile nini, najitenga.
Ushaisikia kuna mwanamuziki anaitwa Juma?
Utamtolea wapi?
Huyu anasema hivi, huyu anasema mambo vipi Daboy, waambie vijana wasitumie nguvu kubwa kupambania ladha za watu.
Juma fundi nani?
Wapeperushe bendera, wasambaze mziki mzuri tokea nyumbani.
Kwani anaimba anatoka wapi?
Kupamba, tulia, anasema hivi, kupamba na mapiano ni kukiri ujinga na kufeli kwa ukosefu wa ubunifu. Sijui kwa nini mkongwe Sogi leo hayupo. Anaitwa Rickson Jitmai kutokea Zanzibar.
Eneo hamna, unajua watu wanashindwa kuelewa muziki yenyewe mpaka unautengeneza ni ubunifu tosha. Wewe mpaka unatengeneza muziki wa piano mtu anaupenda unafikiri sio ubunifu.
Sana.
Ni ubunifu.
Mkubwa sana.
Sasa wewe ngoja nikwambie kitu gani. Sisi tuna kitu gani ambacho unaweza kusema tumebuni wenyewe sisi? Panado wenyewe hatujui kutengeneza. Ndio tunabuni nini bwana? Panado wenyewe hatujui kutengeneza, tuko wewe hapa tunabuni nini? Wewe unataka kuniambia kitu gani ambacho sisi tunabuni?
Kipi?
Luka, kwa nini Panado lakini?
Hatujawahi kwanza. Ni kitu kidogo ambacho tungetengeneza tungetuliza hata maumivu ya kichwa.
Sasa Panado tu wenyewe kitu kidogo tutaenda kutengeneza huko nje. Panado tu yenyewe shida. Made in Tanzania Panado ushawahi kuiona wewe?
Hoja mapiano watu wanachukulia poa, lakini mapiano imeleta riziki sana kwa vijana.
Ukitaka uzalendo upi? Wewe niambie Tanzania hata kiwanda, hata kinani kiwanda cha kutengeneza baskeli tu za Made in Tanzania baskeli.
Ndala basi sawa, hatuwezi ndala.
Wapi? Vyote tunaiga tu kutoka kwa watu. Sasa kitu gani ambacho wewe unaona ni cha ajabu hapo ambacho cha nani? Basi tengenezeni hata mic hizo, mna mic zenu mmetengeneza.
Bana, mimi natamani nipokee simu moja, hebu tuone kwenye line. Ni aje? Ni aje kwenye line? Oya, ni aje mzee wangu?
Shokali.
Show kali, wakuitwa nani kutokea pande zipi?
Naitwa Medi Musa kutoka Mbagala hapa Choko.
Bana, niko na Lukamba, niko na YJ hapa, YJ, niko na washikaji kibao. Wewe unazungumzia nini kuhusiana na kifo cha Amapiano?
Kwanza kuhusu mapiano ni mziki tu kwanza wa kishamba, hata wenyewe anayeutetea hapo kwanza anaongea kama shoga fulani hivi, hapo anaonekana kama ni msanii mmoja mshamba tu.
Aha.
Eta akipewa mic sasa.
Ndio umemaliza.
Hatujamaliza bado.
Wewe hayo ndio maoni yako.
Ndio maoni yangu, hamna mziki hapa, mapiano nini ipo hapo kwa mziki mkali.
Unaona sasa.
Haya bwana, ndugu yangu nashukuru sana. Oya Lukamba, kuna watu wataweza.
Kuna watu wewe umeona yako.
Wewe unaonekana njaa kabisa, chakula hajakula.
Huyo hip hop.
Unamuona kabisa mtu ame.
Oya, imagine anakutana naye face to face.
Kashavuta magura huyo.
Alafu ulikwambia kitu?
Hapo ni maheta tu.
Unajua umeona unakutana na Lukamba live, hawezi kumwambia, anaweza akawa ni mwanae na akaimba hadi mistari yake.
Hawezi kuongea.
Hao ndo mashabiki.
Amini nakwambia. Yaani ndio maana kuna ukirudi kwenye posta yangu, tunashindwa kutofautisha kati ya muziki na wivu. Yaani kuna watu wana wivu.
Kuna watu wana wivu. Kazi yao wanataka kukunja.
Yaani ni kuhate. Mtu yeyote, mwanamuziki yeyote.
Wewe kauli yangu narudi tena mara pili sasa. Kauli yangu ya mwanzo narudi tena mara pili. Sisi wa Tanzania na binafsi.
Umeelewa? Ni sana.
Yaani mtu anaweza kawa anamkubali mtu lakini akipita anatulia kimya.
Sasa
Alafu baadaye anaanza kumshikaji mtu sana.
imagine
Sasa ndo hawa hapa hawa.
ndo hao. Imagine huyu ni shabiki, je, msanii mwenzio?
Ni shabiki huyo.
Huyo ni shabiki, msanii mwenzio akuonaje?
Alafu unajua kwa nini? Yeye anatetea biashara yake. Ukiwa yeye anasema anafanya hip hop. Aya, atuambie hip hop yake ipi ametengeneza kali mate. Hamna.
Kwanza tunamuongelea tu, tunampa magura.
Kwanza tunaona nini kwanza?
Oh, asema ni wanangu piano kweli ziko kwenye damu. Sikia, mimi namalizana na mchongo.
Hapa ngoja nikwambie kitu, hapa hawezi mtu kubishana na sisi mpaka asubuhi.
Mimi namalizana na huu mchongo. By the way, ngoma ya Lukamba inaitwa Ostadhi by the way, au sio? Inapatikana kupitia YouTube channel yake, ina kama siku 5 tangu imetoka. So, mimi namalizana na mchongo, nimefunga hiki kikao leo hii. Shout kwa wewe ambaye umenicheck kupitia 0683925925, lakini pia kwa kunicheki live pia YouTube channel ya Mjini FM. Mmetisha kinoma noma wanangu, mimi nashukuru sana. Endeleeni kuwepo, endeleeni kupiga kazi. Oya, kazi zinatakiwa ziende back to back.
Yeah, yeah.
Of course, of course, of course.
Umeelewa? Lakini tufanye muziki huu, yani muziki yote.
Watu kama naomba beat pale.
Muziki yote. Ongelea kwenye mic au inatakiwa iwe siri? Kama siri ndio namaliza. Basi ngoja nimalize basi, au sio? Haina noma. Oya, mimi naitwa The Boy Commissioner. Unaweza ukanicheck kupitia Instagram page ya Commissioner, utakuwa umetisha kinoma noma. Na mpaka baadaye baadaye hivi Feed the Street wanakuwepo hapa. DN na watu wake wanakuja kumalizana mchongo ustadhi.
Hey, yo, Tron.